Kigegere, mambo vipi?
Msanii mkubwa, mambo mazuri, mambo wawa, mambo nganga, mambo ni mambo ya mpira, pira mapiano. Akachu chikichi chikichi. Akachu rututu, akachu sukudu, akachu sasa sisi hao.
Wengi wanaamini kama wiki ya mwananchi imepoa hivi. Yaani
Imepoa wapi? Wale wanatumia nguvu nyingi kuzima mambo yetu, kwa sababu wao mpaka sasa hivi hakuna kitu kinachouzi kama mtu kukufanya wewe mbumbumbu mbugila mbugila. Tangu tuanzishe swala la kuvaa jezi hapa nchini Tanzania kwa vilabu vyetu, Yanga ndio kila msimu ndio wa kwanza, wao wanakuwa wa nyuma nyuma, siwezi kuwalaumu, labda kutokana na jina lao. Sasa msimu uliopita kuna mtu alimlaumu Vunja Bei, you know what I'm saying?
Bwana, makofi sana.
Wao sijui nini katuchelewesha.
Lakini kabla sijapoteza muda, karibisha Rama.
Sasa wao msimu huu kumbe ni kawaida yao kusikilizia, wamesikilizia Yanga waone Yanga sana toa uzi mkali.
Rama, Rama, popote ulipo Rama, njoo chap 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 chap. Bwana, kwa wale ambao mnataka kuwa wanachama naomba mjiandikishe.
Kwa hiyo wao wanakuwa wanasikilizia kwanza, baadaye wakawa wamepata za chini chini kwamba nani wale wa kule Mtwara sijui na Mungo nao wana vitu vikali wamezindua.
Rama, mimi ni fundi au? Rama njoo bwana. Sasa utakuja kiongozi unaogopa kupanda hapa kweli? Ungepanda nyoka kweli hayupo. Njoo.
Sasa wanachokifanya hao watu tayari wameshazindua kwamba vizoeleke, vikishazoeleka ndo nao wazindue. Likiwa libaya likiwa peke yake utalikompea na nani sasa? Kwa hiyo linaonekana na lenyewe zuri, kumbe usapwala sapwala tu mbigila mbugila.
Akilimani.
Kwa kuwa waliona msimu huu ile ndio staili yao, wakaona watumie staili ya kibegi kwenda sijui mlima Kilimanjaro.
Bwana, matangazo yanazidi, hili tangazo nafikiri itakuwa la mwisho moja kwa
What is Mlima Kilimanjaro?
Yanga oye!
If you come to talk about Mlima Kilimanjaro, Young Africans, it is the first team to the jersey at the kule kule Mlima Kilimanjaro.
Yanga oye! Kwa niaba ya viongozi wa tawi la Manzese Bastown, tunashukuru sana wanachama na wapenzi wa Manzese.
Understand what I'm telling about from my heart? You know? Sisi ndio tulikuwa wa kwanza kupeleka jezi kule.
Tulivyoandaa shughuli hii hatukupenda kuitangaza kwa sababu muda ulikuwa ni mchache,
Kwa kuwa sasa walivyokumbushwa, kwa kuwa bwana mzungu waga hapotezi kumbukumbu.
lakini ni jambo tuliandaa asubuhi, na baada ya kuandaa, wanachama mashabiki wamejitokeza kwa wingi.
Sisi binadamu tunaweza kusahau, lakini mzungu it is kutunza kumbukumbu. Basi kwa kuwa anatunza kumbukumbu, wakaanza yeye kelele, wanapenda pepe, tulione kama jambo kubwa.
Tuseme tu kwamba tunashukuru baada ya kuja kwenu hapa, lakini jambo nataka nikwambie, siku ya Jumamosi ndio jambo ambalo tufanye shughuli hapa.
Wameenda wanaenda kuzindua jezi Kilimanjaro. Ndio na sisi tukaenda kwa mzungu kule tukafunua funua no matirio jezi zipo Kilimanjaro. Hizi hapa, mzigo huu hapa.
Sisi ni viongozi wenu wa matawi, sisi ni viongozi wa tawi la Manzese Bastown ambao wanachama mfano.
Hii wakakaa kikao tena eti hamna, hao waliofanya ni washabiki tu wa Yanga. Kwa hiyo mimi niwaulize wao tena, nawataja kwa jina lenu zuri tu.
Ukiwa na kadi tutakuelekeza jinsi ya kujiunga na tawi. Kwa tawi letu kubwa Manzese yote mnakuja.
Hapa sitawaita Madunduka, sitawaita sijui Simbrisi, sitawaita sijui wana jina gani lile tena, sijui Mikia.
Kwa sisi viongozi tunakaribisha watu wote ambao hawajajiunga kwenye tawi wasogee hapa, tuonane nao, tupe maelekezo ya jinsi gani ya kujiunga.
Hapa nitawaita jina lenu lile la Simba sijui Sport Club. You know what I'm saying?
Baada ya kusema napenda kuwashukuru na napenda kusema kwamba tunakaribisha au tunaifunga shughuli yetu ya leo.
Wakasema wao viongozi wao wakasemaje? Oh, wale waliopeleka jezi za Yanga mlima Kilimanjaro walikuwa ni mashabiki tu wa Yanga.
Asante.
Sasa mimi niwaulize, kwa hiyo kumbe mashabiki wa Yanga wana brandi kubwa kuliko hata brandi ya Simba.
Tukutane Jumamosi mida kuanzia saa 6 ule.
Ni wao ndio waliosema. Kwa hiyo kumbe sisi mashabiki wa Yanga tuna brandi kubwa kuliko hata brandi ya Simba Sport Club.
Jumamosi wananchi wote hakikisha umevaa jezi, tukutane kuanzia saa 4 asubuhi.
Kama sisi tuna brandi kubwa kuliko timu yao, hiyo Yanga ataiweza?
Lakini pia hakikisha unachukua tiketi yako mapema kwa shilingi 10,000, 20,000, 30,000, 40,000 mpaka 100,000.
Kwa hiyo sisi tuna shine, tunavimba, tunatamba na tutaendelea kufanya makubwa.
Lakini pia kama sio mwanachama, wewe ni shabiki, kisha pita gazebo la Simba na pale, hakikisha umevaa kadi yako, kuelekea wanachama Yanga.
Sasa kuna jambo tunaenda kulifanya kwenye wiki ya mwananchi hii. Tunakwenda kulifanya pale Benjamin William Mkapa. Can't believe your eyes. I know you are going to nikatalia, lakini inaumiza, ila vumilia.
Mimi naitwa MC Nabi, asante sana, tukutane Jumamosi.
Uwanja utajaa ule.
Uwanja umeshajaa. Kinachotakiwa ni kuomba dua tuamke salama siku ya tukio.
DJ Msonda, asante sana, piga DJ Msonda.
Sisi kama Young Africans tumezaliwa kwa ajili ya kupata raha. We are coming at the Young Africans in order to be happy every day. You know what I'm saying? Umia sasa, umia. Wiki ya mwananchi, mimi mwenyewe hapa nimeandaa surprise hatari. Siku nitatembea moto na waka kichwani. Kuelekea kushambulisha shambulisha, yani kusherehesha. Kuna ukidadagua ni kushambulisha shambulisha, ndio kusherehesha, kushambulisha shambulisha. Kichwani kutawaka moto namna hii. Watu inakuwaje? Kwa hiyo mimi nikwambie tu ndugu yangu, sisi kama mashabiki wa Yanga tumejiandaa vizuri. Kubwa mwananchi, muombe Mwenyezi Mungu siku ya siku uwe salama, njoo pale. Tumesajili wachezaji wazuri wenye viwango vya kuendelea kutupa raha. Nikupe siri kupitia TV yetu sasa. You know what I'm saying? I'm telling you sure from my heart. The password of mafanikio ya Yanga ipo kwa viongozi wetu wa Young Africans.
Swedi ya mafanikio ipo kwa viongozi wa Yanga, ipo kwa Engineer Hersi Said, ipo kwa Haji Fikirwa Arafati, ipo kwa ALLY Kamwe, ipo kwa Alwatani. Najua utaguna tu wai Alwatani, mtoto mdogo mwenye akili nyingi kuliko hata presenter wa PSG TV. Anajua utakataa. Najua utakataa. Kaja kwa muda mchache. Yanga hiyo tunasoma kwenye viwango tu UFC. Kwa hiyo kila kiongozi aliyopo kwenye nafasi ya Yanga kiitumikie, yuko pale kwa uhalali, kwa sababu alitakiwa awe pale. Ndio maana unaona mambo mwelele mwelele, mambo yananyoka. Na mimi ninaomba watu wanitambue kama Kigelegele, mhamasishaji na msanii mkubwa at this country.
Asante Kigelegele. Shukrani sana. Asante sana.
Tumeleta medali ya kafu Tanzania, eti wanapotezea jezi zetu nzuri, hawataki kusifia sheria ngoi.
Tumeitwa Ikulu na Mama Samia na wao wakavamia. Hawana adabu.
Wanajua wanajisahau, hawana adabu.
Hawana adabu.
Mabaki tubaki makombe yote bado wanataka tufanane. Mayele kutetema, eti wasema eti Kagera alitetema.
Tetema wanasema eti Kagera litetema.
Hawana adabu, wanajisahau, hawana adabu.
Wanajisahau. Hawana adabu.
Acheni tuwakele, acheni tuwakele, acheni tuwakele, acheni tuwakele.
Acheni acheni tu. Hawana adabu. Hawana adabu. Hawana adabu.
Kigelegele.
Kula chuma hicho.
Asante sana bwana.